Stress TV.
Yes, bana, unaambiwa maisha bila connection hayagogi na hayaendi. Tembea na wajanja No Stress TV. Fanya kusubscribe, kushare, kulike na comment, utakuwa umeishi sana kijanja na media yako janja kama unavyoona. Bana, siku ya leo nina jamaa langu fulani mwana gospel ambaye ameona sio vibaya ukae kinyonge mwezi huu wa mafanikio, mwezi wa pili, anaitwa Emmanuel Mpenda. Bana, ameachia bonge la gospel na ametoa ofa ya challenge. Yeyote ambaye atakuwa tayari kupiga challenge ya hiyo gospel ana zawadi yake, mshindi wa kwanza, wa pili hadi wa tatu, maokoto kama yote, au sio bana? Hakuna ofa zifuatazo hadi pikipiki ipo, kuna 500,000 hadi mshindi wa tatu bana, unajua anapata shilingi ngapi? Nitakwambia nifuate inbox, lakini kuna namba ambazo ukibahatika kupiga challenge unatuma challenge yako kama document ili ifike na quality ile ile ambayo ulishoot nayo. Kama uko makini na kama upo serious na kazi ambayo unakwenda kuifanya, chukua namba basi. 076 39 677 61. Anaitwa Emmanuel Mpenda. Pia unaweza kumsearch kwenye platform yake ya YouTube. Nenda YouTube moja kwa moja mwanangu, andika Emmanuel Mpenda kwenye platform ya YouTube, utapata kazi zake nyingi sana ambazo anazifanya. Pia usahau kusubscribe, kushare, kulike na comments kwenye platform yake bwana. Sio mwingine kwa mitambo ya kamera wanamwitaga Mr. Professor Maston OG kutoka kwenye media yako jina ambayo unaifahamu wewe. Na pia kwenye mic hapa ni Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbaf Moya. Wajanja wa Korea wananitaka John Oni, wanangu wa China wananitaka Zenshen kutoka Zen Family. Siku hizi wapendwa wanapenda kuniita Mr. Kasongo. Nenda moja kwa moja bwana, kama unavyoona washiriki ambao wameamua kudandia challenge, sijui wataweza au sio bwana? Ni bongo nao kidogo tujue mengi kuwahusu hao jamaa. Ni waigizaji lakini wamejitokeza kupiga challenge ya hii song kwa sababu ukiangalia ni song ambayo inagonga sana hapa, wana gospel wote wanaikubali. Kina Fisto Chumba wamevua kofia kwa sababu ya hii song mwanangu. Pia vile vile kuna waigizaji huko Dar es Salaam kama Kamvevo amepigia challenge. Wewe ni hadi ukose ufeli kupiga challenge ya song kali kama na hiyo ambayo jamaa Emmanuel amekwenda kuiachia bana. Turuke nayo baadaye na mimi challenge yangu itakuwa hewani, au sio bana? Mambo vipi bana? Mzee bana. Mambo vipi? Nimeingia kwa stars. Mzee, mambo vipi?
Tole mumwana kali nilimtumia swaga.
Oh, swaga man. Salama.
Salama.
Take five.
Take five man.
Uko sawa lakini.
Kwa unaona? Pesa mbona huku ni nyingine?
Achana naye mzee wako uko sawa?
Mimi? Mimi ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Tachangole sawa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Wanakutaka nani?
Mimi? Mimi ni wewe.
Jina lako?
Mimi? Mimi ni wabazimu kichiba cha samaki.
Okay bwana.
Kiswahili wanasemaka ichiba samaki.
Wow. Bana, nasikia na nimeona pia umeamua kujitokeza wewe pamoja na Mr. Gatuso ku perform challenge ya song ya Mr. Emmanuel. Labda ni kitu gani ambacho kimekuvutia sana hadi ukaamua kuichallenge na wewe?
Mimi ukiangalia matatizo yose ya binadamu hapa chini ya jua yaliguswa sana kwenye huu wimbo. Sasa nikasema mbona hiki kitu pia na mimi ni binadamu. Marangi cha urusha.
Tuambie sababu, tuambie sababu.
Yeye aseme tu sababu hapo. Anahesabia hesabu. Sasa mbona wewe uko kama mimi?
Subiri kidogo, subiri kidogo, Subiri kidogo.
nikasema.
Hiyo ngoma inaitwaje? Hiyo ngoma inaitwaje?
Inaitwaje? Inaitwaje? Be aichi zitoni.
Wewe Chiba
Mimi nasali.
Dini gani?
Mbona wewe uko na visa? Wewe ni nini?
Usali bwana.
Mimi nasali dini. Mimi nasali. Lakini siyapata dini. Kusali ya ku Moscow, Moscow, ku Moscow, ku mosquito.
Kanisani, msikitini, yote ni kusali.
Sina bana dini.
Unaona?
Nitaingia kanisani lakini niko na sali.
Okay. Bana mzee, mambo vipi? Mambo vipi?
Mimi niliamka nikabeba vilato Nikavala mambo vipi? Mambo vipi vile?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa alaika.
Ah.
Wa alaikum.
Wewe, Mr. Gatuso, ni kitu gani sana ambacho kilikuvutia hadi upige challenge ya hii ngoma ya Mr. Emmanuel?
Mimi nimeambiwa kwamba mimi sipaki yangu na vitu vya bonafiki bonafiki. Napendaka nifanye changu kitu kwa ukweli. Kama huyu hapa ana vicha, mimi sita vicha. Bali niambia hivi, mwenye atapiga challenge ya hii nani na hii lembo hii na ala
Hiyo yenyewe.
Hiyo ya vipi? Mwenye atapiga challenge ya hii wimbo, kuna mwenye akibahatika video yake ikaenda sana viral atapewa faranga. Kuna mwenye atabahatika ikienda zaidi sana viral ana zawadi ya pikipiki. Nikaja kuona la nafasi kama hizi, kwa nini tuzichezee?
Juu yeye anasaka mzee wa bishada.
Ukose kuruka na brand.
Watoto banobe matatizo waielezea sawa.
Mbona waingilile mane matatizo?
Sa nishikele wewe.
Ona jinsi yeye anakuwa.
Maswala ngoja kwanza. Kasongo. Kasongo acha kulia. Unavyohisi wewe kama wewe utaibuka kwa mshindi wa challenge hii?
Mimi najipanga niwe mshindi wa challenge hii. Sasa yeye
Mbona ulimuli?
Amana nimelera.
Ngoja basi, ngoja. Unavyohisi wewe kama wewe utakuwa mshindi namba ngapi?
Namba no namba no no namba nombre.
Namba
Nombre.
Kwa hiyo utakuwa mshindi namba ngapi?
Mimi moja, mbili, tatu. Mimi nitakuwa namba huyu.
Namba moja.
Kisha hawa bose huyu ndio mimi.
Wewe hauwezi ukawa namba hiyo uko unaonyesha kwenye mimi.
Sasa huyu ni wangapi? Mimi huyu
Huyu ni wa pili, si unaona? Huyu kuna mwingine.
Mbona huyu sasa?
Huyu ni wa kwanza.
Ndio huyu. Nitafanya vyangu vyote.
Ambaye atakuwa huyu ni nani?
Ni wa katikati.
Ni nani?
Kasongo.
Huyu ni nini? Si namba.
Igidi. Huyu atakuwa nyago.
Kwa nini ndo nyago?
Kama mwana itabina. Bila bibi moja kijiji. Uliomba wote machi huu.
Haya bana, tuachane na hayo. Naomba kwanza rudi kidogo eh. Naomba tu play kidogo tuone ambaye atakuwa mshindi, atakayeibuka mshindi hapa atakuwa ni nani? Au sio? Ngoja kwanza Kasongo, ngoja kwanza.
Mimi
Hautaki hela? Hautaki hela?
Nataka.
Si unataka hela na wewe?
Mimi ngaziko yako. Nasema tu nataka.
Unataka hela au
Nataka.
Unataka hela? Haya bana, tupigie ngoma kwanza ya Emmanuel Mpenda tuone na kaaje challenge.
Amepokea bakuli. Yuko basi bakuli
Tatizo ni kwaje?
Munanileta na bamwizi ama munatuleta tuje tushindane hapa?
Kwani shida iko wapi?
Anaanza rekopia yangu densi sasa.
Ngoja.
Mwenyewe alianza muziki kuanza kulia. Wewe wanjite.
Yeye ndo ameanza ile bata kama sana.
Mimi sina hivi alikuwa anasema akaenda kwako. Kwanza ndio malilishi.
Gatuso.
Basi anze. Wewe uanze. Naenda.
Hautaki pikipiki.
Ninataka.
Wewe hutaki pikipiki kama gari yako wewe.
Pikipiki ya Nyago ni katoto.
Wewe unataka wapi?
Napenda yangu ya bishati. Ile ya mkubwa hii.
Si ndio unataka?
Mimi ndio
Haya basi, kaa tuonyeshe challenge kidogo hapa. Waoneshe kama unaweza basi, au sio? Lakini wewe unaibia sana.
Anaiba au yake.
DJ, DJ waachie kidogo.
Suku chose chaganeme
Hii naona ni kemba. Unamwona kisha ananiangalia.
Fanyeni hivi.
Tena
Bana, fanyeni hivi. Sawa. Ngoja ngoja ngoja.
ulisema manu
Sasa ina issue inakaa hivi. Kila mtu atapiga challenge kwenye simu yake huko, alafu ataagiza kwenye ile namba ambayo nimetoa. Alafu ndio tutakagua nani anaweza, nani anafaa kupewa zawadi au sio?
Bila ya siku zawadi.
Sio tayari lakini.
Mimi
Simu si unayo?
Simu ni kitu gani? Haya kwetu simu nilikwambia.
Toto telefoni.
Hapo nasikia ulisema kuruga wapi? Wewe simu na Nini?
Wewe simu si unayo?
Simu na haya naye hana simu.
Basi
Ni nalo ni kati ya hii kati ya hii na simu, si ndio simu. Sasa wewe unaweza hii nini? Hii ndio inalia hamo simu.
Gatuso unatuongopea.
Mimi
Hii hapa ni redio.
Kama ndio ni aida usa na wewe ndio Mimi nina simu.
Wewe umesema simu unayo lakini. Mchongo ni
Waangalie wote wenyewe watafanya
mchongo umekaa hivi, yeyote mwenye simu adownload hiyo.
Mwenye Android hapana simu.
Yeyote mwenye simu ambaye anatumia bando ya internet adownload ngoma, alafu atufanyie challenge. Ukifanya nani challenge, tuagize kwenye namba ambayo nimetoa ya nadhani ni namba ya WhatsApp. Kwa kuagiza agiza kwenye document kwa sababu ifike na quality, ifike na HD zake, tuione ubora wake na tuone ulivyofanya wewe kama wewe.
Dokumenti,
Alafu ndo tucheki, je, unaweza au vipi?
dokumenti Njoo mimi ile dokumenti.
Alafu mzee unawezeka vibaya wewe kweli, wewe kwa umri wako ndio unakuja kupiga challenge kabisa.
Nilianza kutumikisha simu 2025.
Ilikuwa ni simu.
Sasa unaweka washindi wangapi?
Hapo tutagawa zawadi kwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili hadi mshindi wa tatu.
Basi huu wimbo unaruka kwa chama kwa chaneli gani?
Hiyo ngoma bana, hiyo ngoma nenda YouTube pale. Ukifika YouTube search, andika hivi, andika kama hivi. So unaona, andika Emmanuel Mpenda.
Emmanuel Mpenda.
Ukiandika Emmanuel Mpenda utapata channel pale.
Pia tena tusubscribe
Hapo usikose kusubscribe, ukisubscribe ndio unakuwa unafanya unyama, unakuwa na pesa za kujishindia kwanza baada ya kusubscribe tu hapo na
Sasa mimi nikifanya promotion ya watu watano wanaenda kusubscribe, atanipa nini?
Ukifanya hivyo kwenye 100% za kushinda utakuwa kuwa na asilimia 10.
Basi 10.
Challenge. Utakuwa kuwa na 10. Alafu ukituma video yako sasa ndio umeua. Baada ya kutuma video yako ndio utakuwa umeua. Au sio Gatuso?
Gatuso mbona wewe unaweza kushinda kasoro? Ona. Anapenda kunini? Basi. Tunaendelea.
Lakini Umeelewa hiyo?
Sio. Mimi nilisha wewe wakugombania tena
Bila kusahau kwa mzee pia yupo kwenye
Uko na nishikashika hayo. Mimi mke wako.
Kwa mimi bididi.
Sasa mimi uko na nishikashika, si mbona wewe na wewe umenishika. Na una nishika wewe, mimi ni mke wako. Wewe ni baba Baltazar. Mimi njoo nilikwambia nishikashika. Uko na nishikashika. Acha kunishikashika, mimi ni mke wako. Mbona wewe unabara ya kunyonyesha watoto? Sasa uko nishika huko, mimi ni mke wako. Uko na mimi hizi basi challenge. Sema hayo. Nyonyesha. Sasa watoto wa uko na simu watenda la
Naona maziwa.
Mbona uko natugusa sana baba? Uko na mshikashika, wewe ni mke wako.
Na cheki mali za Baltazari zinapiga.
Ulimeona babele. Tuatoka tutaenda kufanya challenge ya kila kule la kuzusa. Zusa na zusa. Kwa karande omundu uponza. Tena na wasangana na pigidi. Jitambulishe kwanza na wewe ni nani?
Oh bana, wewe unanitaga mbavu moya.
Mbavu moya.
Sio Pididi, sio Pididi wala Baltazari, usijali. Wala usiogope.
Mbona uko na taja taja tu hapo wewe? Ama mambo mengine,
Usiogope.
Uko nishikashika wewe bwana. Mimi ni mke wako.
Ah, wewe Gatuso.
Ama shika shika. Mimi na wewe kwanza. Leo.
Ah, Gatuso siku hizi kama umenileta
Leo tena sasa yeye alinishikashika, mimi ni mke wake. Mbona wewe alinishika hapa kama mtoto wangu? Wewe ni mke wake.
Ngoja, usijali.
Mbona unanigusha kunyesha?
Usijali. Wewe si mwanaume lakini.
Acha kuniona mkiuni.
Usijali, utashinda kwenye challenge.
Wabakoti. Umebembelezi kwanza, nitashinda, shushishe mkono. Umembele mbele bwana. Wewe unasema wewe jina lako ndio nani baba?
Jina langu ni Mbavu Moya.
Mbavu Moya ndio bienvenu. Mbavu Moya. Sasa mbona hao watu wawili wote unawatia kwenye mdomo wako?
Batazana Pididi.
Au kuna jina lako?
Wale ni marafiki zangu sana.
Ni marafiki zako basi. Sema wewe. Bora mwalimu wa Rubinda tutakutana na mtandao.
Nitawachukua tutaenda kucheki movie pamoja.
Wapi?
Unasikia? Uko msijali. Tutaenda kucheki movie pamoja. Afu ishu inakaa hivi. Usijali, tukienda kucheki movie kule kila mtu atakuja na zawadi za kutosha. Afu tukienda kucheki movie kule tutakutana na Mr. Emmanuel atakuwepo kule ili kutoa zawadi nyingi sana.
Kucheki hivi wapi? Chumbani kwenye matile.
Tucheki haitakuwa Tutaenda kwenye ukumbi fulani wa watu wengi, sio chumbani.
Alimende ukumbi.
Ili tukasikize ngoma pamoja.
Nikamwona labda ukatupeleka kule, wewe huyo baba naye Manuel Mpenda. Yeye naye atakuwa huko.
Manuel atakuwepo.
Na huyo sababu isikie kwa kama yeye ndio anatumaka batu waende kule kwa ule mwenye anaenda angalia video kuchumba mpaka huyo tena kuangalia movie toshiri munda. Huko yeye movie mpaka wewe na wewe na mafuta.
Mafuta na mafuta na kama chupa tatu hivi.
Sisi chalo letu kiza Korea ngando.
Sio Korea na sio.
Basi wewe na mwalimu Emmanuel kama mlimtoki enda mtutu. Wakanito chewe wewe ndio utaanza kuona. Tuyango.
Hamtaki kuja
Mbona bisha chewe sana. Inaona esato. Bado na mtoba. Mimi nimezaliwa ndio 2023. Mimi ndio 2025 mwezi wa kwanza. Yeye nani ni kuna mara vile nani mimi hali yote ndio mimi ndio 2024 na bote moche mlebe. Ono yeye yote obe insos. Miaka 25 na 24 sababu ndio
ni kaa hivi hakubaki mtu hapa, sisi sote tunaenda.
Ile sisi Kama ni challenge tutafanya.
hapa tunaenda. Challenge.
Na kama ni promotion tutafanya, lakini sisi kuja kwenu ukumbi kuangalia ile kuchumba nobody kisema bari serious. Yaani hatutaona movie kuchumba yako kama utaweka nje batu bora hiyo sio wewe wana
Tutakuwa tunaingiza moja
moja moja basi mzima kamera pale kijiji.
Msichonge sana, msichonge sana, muda wote ulikuwa nami wananitaka BFD mapenzi Almasi KA Mbavu Moya. Wajanja Korea wananitaka John Oni wanangu achana wananitaka Zen Show kutoka Zen Family. Kutazama kamera bana, niko na mtu wangu wa zamani sana, director mkali kutoka Sabi TV. Anaitwa nani? Anaitwa Jimmy. Oya, niko na waigizaji wangu hapa akiwepo Gatuso pamoja na Ichiba. Tukutane next day. Ciao.
Unajita
Tono stoy. Mbona umemuyopa? Obe wanje nokolobe. Walama. Kushoto.
Batubale mu bachama na ulingi anobe bange bali mu bina bibuai.
Bona ole musanganyine na mabe mesi.
Bona tuli kupika ile ya nchimbo.
Eno ya bino.
No Stress TV.